Mara ya kwanza Mwanakwetu nilikutana na Mohamed Khelef mwaka wa 2006 katika vikao vya viongozi wa wanachuo wa vyuo vikuu Tanzania. Ndugu huyu akiwa ni makamu wa rais wa serikali ya wanachuo ya Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam, huku Mwanakwetu akiwa makamu wa rais wa serikali ya wanachuo Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa. Mohamed Khelef alijitambulisha hadharani kuwa yeye ni Mtanzania mwenye asili ya Zanzibar, huku Mwanakwetu akinadi kwake kuwa yeye ni Mtanzania mzaliwa wa Mlali Mpwapwa Dodoma, pia akiwa na asili ya mikoa miwili, yaani mikoa miwili ya Tanganyika ni Morogoro kwa baba na Singida mama yake mzazi, huku akikulia Mbagala Dar es Salaam. Baadaye Mwanakwetu hakuweza kuhudhuria vikao hivyo vya umoja wa viongozi wa serikali ya wanachuo Tanzania kutokana na majukumu mengi, huku vikao kadhaa vya mbele kwa mwaka wa 2006, 2007 na hata mwanzoni mwa mwaka 2008 akishiriki rais wa serikali ya wanachuo wa Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa wakati huo Antipas Zeno Mgugusi, ambaye sasa ni mbunge wa CCM jimbo la Malinyi mkoani Morogoro.
Zangu hawakulitoa dosari, ajabu jirani zangu wamenipiga kabali. Ajabu jirani zangu wamenipiga kabali.
Maisha yaliendelea huku tukisoma na kuhitimu elimu hizo kila mmoja na kurejea kazini, naye Mohamed Khelef kupata kazi DW Kiswahili Bonn, Ujerumani. Mapema mwaka 2012 Mwanakwetu anaingia chumba cha habari cha DW Kiswahili, anakutana na Mohamed Khelef akiwa miongoni mwa wahariri wa chumba hiki cha habari, huku akianza kuaminiwa na wakubwa wa taasisi hii akiwamo Bi Andrea Schmidt ambaye alikuwa mkuu wa idhaa hii wakati huo.
Karibu mtazamaji wetu wa Gumzo la Ghassani, karibu kwenye gumzo hili maalum na mwandishi wa habari za uchunguzi wa Kitanzania ambaye makao yake makuu kwa sasa yako nchini Uingereza, Eric Kabendera, ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana kwa taarifa zake za uchunguzi, na bila shaka kwa bahati mbaya dhuluma za kuondoa kwake na kwenda uhamishoni ambako sasa pamoja na yote lakini anafanya PhD yake, digrii yake ya uzamifu. Umeshamaliza Eric masomo yako?
Nimefikia mwisho sasa.
Asante.
Kama unavyojua kulikuwa na changamoto nyingi kwa sababu nilikuwa nafanya kazi.
Nikampa salamu kwake, akajibu kwema na kukaa naye vizuri, na hata siku anahamia katika nyumba kubwa wakati familia yake kubwa inahamia Ujerumani, nadhani ikitokea Zanzibar. Miongoni mwa waliomsaidia muungwana huyu kubeba na kupanga vyombo, Mwanakwetu alikuwapo. Mwanakwetu ni mwanasiasa na nilikuwa natambua kuwa lazima Mohamed Khelef atakuwa na mpenzi wa siasa za Zanzibar. Nikiwa DW Kiswahili pale Bonn Ujerumani, nilidodosa na niliambiwa kuwa na jamaa wenzangu kuwa Mohamed Khelef aliwahi kuwa Blue Guard, yani chama kile cha wananchi kafu, wana umoja ule wa vijana wa chama chao wakati huo. Hili nakumbuka hata nilipokuwa naongea naye mara kadhaa, dhana ya muungano kama koti linalovaliwa nyakati hata za joto kali kwa Zanzibar liliibuka. Kwa vijana wengi wa Kizanzibari wasio na nafasi CCM na serikalini, mara nyingi wanajitambulisha kuwa wao kama ni Wazanzibari, kisha ndipo wanakuja na Utanzania, ambalo hilo halipo kwa vijana wenye asili ya Tanganyika, maana Tanganyika haipo. Kwa mara nyingi vijana wa kutoka Tanzania bara huwa wanajitambulisha wa Tanzania bara, wakati hakuna uraia wa Tanzania bara. Wao huwa wanaangukia tu uraia wa Tanzania, wakati uraia wa Tanzania unabeba uraia wa wale waliokuwa Wazanzibari na wale ambao walikuwa Watanganyika.
Kule na huku kila panapo shughuli. Sasa naranda kule na huku kila panapo shughuli. Yule
Siku moja mwanakwetu aliambiwa hivi, Makwega, hebu sikiliza, hawa jamaa wanaleta stori za Ujerumani Magharibi na Ujerumani Mashariki. Hivi hapo Ujerumani wamekuja na pasipoti ya Zanzibar? Hata kama wameukana uraia wa Tanzania, pasipoti iliyowapa uraia wa Ujerumani ni pasipoti ya bibi na bwana yenye bendera yake ya rangi zile zilizolala mshazari. Unaweza kujiuliza msikilizaji wangu, inakuwaje siku ya leo mwanakwetu anamtaja ndugu yake Mohamed Khelef mara kadhaa? Muungwana huyu kutoka Zanzibar akafanya nini tena? Jibu lake ni mapema Januari 2025, Eric Kabendera ambaye ni mwanahabari aliyepata changamoto wakati wa utawala wa rais serikali ile ya awamu ya tano iliyokuwa inaongozwa na Rais John Magufuli, makamu wake Rais Samia Suluhu Hassan ambaye sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Kabendera alipata misukosuko hadi kufungwa. Mwanahabari Kabendera alihojiwa na mwanahabari Mohamed Khelef katika kipindi kile cha Gumzo la Ghaisani ambapo zilikuwa dakika 79 na sekunde 35, yani ilikuwa saa moja dakika 19 na sekunde 35, mwongozo ukiwa kitabu kile cha Kabendera kilichopewa jina In the Name of the President.
Ndio.
Hilo tufafanulie.
Ishu ya Beni Sanane ni jambo ambalo linasikitisha sana na ni jambo ambalo limetupa mjadala mkubwa sana na wanasheria kabla ya kuchapisha hiki kitabu. Na bahati nzuri hili jambo nimelifuatilia toka Beni Sanane akiwa bado hai. Ni mtu ambaye nilikuwa nawasiliana naye, nazungumza naye. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia kisa chake chote, mazungumzo yetu yote, na nilikuwa nayaandika kwenye shajara zangu mazungumzo yote yale tuliokuwa tukiyafanya, na mpaka siku ya mwisho anapotea nilijua alikuwa wapi. Nilifuatilia nikajua alikuwa na nani, alienda wapi, na nikafuatilia mpaka kwa watu waliohusika kumkamata wakati ule. Nikawajua, nikawafuata, nikazungumza nao. Kila mtu akaelezea jambo lilivyokuwa zito hili. Na baadaye nikaja kusikia mtu mmoja akanambia kwamba wana kuna mwili huko hospitali mojawapo Dar es Salaam, na huu mwili tunahisi ni wa huyo bwana Beni Sanane. Kwa nikataka kujua huo kama mwili ni wa kweli, na mtu mmoja akaniambia ni kweli ni mwili wake. Kwa imekuwaje mpaka mwili ukafika hapo hospitali, umetokea wapi? Kwa hiyo ndo katika kuchunguza ilichukua mwaka mzima mpaka mwaka 2018 kujua kwamba ule mwili ulitoka wapi. Lakini watu, na hilo jambo nilizungumza na watu zaidi ya 30 waliokuwa wanajua, na ni watu ambao walikuwa labda wanafahamiana lakini hawafanyi kazi kwa karibu, lakini walikuwa wanalijua hilo jambo na masimulizi yao yalikuwa yanafanana wote, kitu gani kilichotokea siku hiyo. Na mtu mmoja akanisimulia akaniambia, bwana, unajua bwana mkubwa ili jambo alitenda, lakini baadaye alilitenda kwa sababu alikuwa na hasira sana siku hiyo, na alikuwa na hasira, ndo maana baada ya kufanya hilo tukio alitetemeka sana mpaka silaha ikaanguka chini.
Maanake unakusudia kwamba ulipata taarifa na ndio maana kitabuni kwamba kwa mkono wake mwenyewe
Kwa mkono wake kabisa kabisa. Hiyo yani ngoja nikwambie hili jambo, kati ya jambo ambalo niliwahi kulichunguza kwa muda mrefu sana maishani mwangu ni hili jambo moja.
alimpiga risasi Ben Saanane. Naam. Mhm.
Kuna wakati nilikaa mwaka mzima napiga simu kila siku na nakutana na watu kulijadili, na nilikutana na watu wengi sana ambao tunaaminiana, tunaheshimiana, na wote ilikuwa maelezo ni yale yale ya kitu kilichotokea. Na wale mabwana wakasema alipata masikitiko na alifadhaika na alijutia hili jambo. Sasa mimi nikasema unapojutia jambo unaonesha kujutia, si ndio? Kwa mfano familia, kama unajuta, familia yake inajua kwamba umejuta, watu waliokuwa wanamtegemea, kwa sababu sio mtu tu mmoja, kuna watu wengi sana waliomzunguka huyu mtu eh? Kwa nini hawa watu wasionyeshe kwamba unajuta? Hatusemi kwamba unaweza kukaa kwenye runinga ukatangaza kwamba bwana najuta, lakini onesha kwamba familia kwamba umejuta. Lakini huyu bwana mmekwenda kumterekeza mwili wake kule, kwa nini mmefanya hivyo? Kwa kuua ushahidi. Kwa hiyo hili jambo likatupa shida sana katika kuliweka kwenye kitabu, kwa sababu tulikuwa na taarifa ambazo taarifa za hilo tukio, kwa taarifa tulizokuwa tumekusanya, tulikuwa na takriban kurasa kama 15 za kuandika tukio moja tu, lakini kurasa 15 tumezifupisha, imekuwa ni kurasa 3 tu kwenye kitabu.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kurasa 3 kulingana na ushahidi tuliokusanya na vitu vyote taarifa tulizokuwa nazo, wanasheria wakasema kurasa 3 hizi ndo tunaweza kuzisimamia hata likitokea mtu anapinga kwamba ushahidi sio wa kweli, haya tunaweza kuyasimamia. Lakini pia kuna nadharia moja kwenye uandishi wa habari za uchunguzi, minimizing harm.
Nikimkumbuka wangu mari, nikimkumbuka wangu maridhia, nikimkumbuka wangu mari, chozi hunitoka kwa zake tabia, chozi hunitoka kwa zake tabia, chozi hunitoka kwa zake tabia, chozi hunitoka.
Kwa hakika mwanakwetu anaona mahojiano haya baina ya Mohamed Khelef na Eric Kabendera yametoa mwangaza kilichomo katika kitabu hiki. Mwanahabari Kabendera ambaye ni mwanahabari mahiri sana kwa habari za Kimombo, ambapo kwa Tanzania wasikilizaji na wasomaji wa habari za Kimombo ni wachache sana, na hata umaarufu wa Eric Kabendera katika hadhira ile ya wasomi wa kimataifa, ambapo hili ni jambo zuri sana, maana kuiandikia au kuitayarishia makala ama habari ya hadhira ya kimataifa inahitaji ujuzi wa mambo mengi, ambapo waandishi na watangazaji wengi wa Tanzania wanakosa sifa hiyo. Tangu kitabu hiki cha In the Name of the President na tangu mahojiano haya baina ya Mohamed Khelef katika Gumzo yafanyike, siku zinasonga, huku walio wengi wanakimbilia sana kuyasikiliza mahojiano haya ambayo yamekuwa njia mbadala kwa wale wasiofahamu Kimombo, akiwamo mwanakwetu, kupata mwangaza wa Eric Kabendera ameeleza nini kitabuni.
Kisa hicho kikanionyesha, kilikuwa ni kisa kilichonionyesha ni kwa namna gani watu walikuwa na uoga. Unajua, unapokuwa na jenerali mkubwa mkongwe, anaamini kwamba Rais Magufuli akiwa Ikulu
Niona lipo.
anamuona na kusikiliza simu yake nyumbani kwake. Lakini somo kubwa ni kwamba bahati mbaya nchi yetu, na nilitumia muda mrefu sana nikijaribu kuzungumza na watu mbalimbali, Chimbuko la haya mambo ni nini? Ukiangalia wakati wa ujamaa, wakati watu wanasombwa kwenye maroli na kupelekwa kwenye vijiji vya ujamaa, ukaja kipindi cha uhujumu uchumi, nikakumbuka sisi wakati tunakuwa, unaambiwa kwamba bwana, hata kijijini kwenu huko mbali sana, kwamba Nyerere akiwa Ikulu anawasikieni hapa, kwa hiyo
Kuzungumza
hamtakiwi kuzungumza, msiseme chochote hapa.
the sins of nadhani ndo hii sura yako ya the sins of the founding fathers,
Ndo hiyo. Kwa hiyo ikanikumbusha kwamba haya mambo yameanza toka wakati ule, na kwa wale waliobahatika kuzungumza na Bibi Titi.
dhambi ya waasisi.
Mpaka mapema Januari 14, 2025, watu 843 walipenda mahojiano haya, huku watu 104,567 wakitazama mahojiano haya yaliyopachikwa Januari 3, 2025. Kwa hakika MwAnA kWeTu ameyasikiliza mahojiano haya vizuri, na kwa hakika kama yaliyosema ni ya kweli mbele ya Mungu, yanaonyesha kitu kimoja kibaya sana. Kama tunampa mtu majukumu, je, yupo anayeweza kumdhibiti baada ya kumkabidhi mtu madaraka hayo kama kukiwa na kukengeuka? Je, chama cha siasa kilichopewa dhamana, je, ni nani? Au MwAnA kWeTu akiwa madarakani anafanya tu atakavyo? Haya yaliyozungumzwa yanayotaja ni madhaifu ya marehemu John Pombe Magufuli ambaye amelala kaburini. Je, wangapi wanayafahamu haya? Je, wangapi wameshuhudia haya zaidi ya hayo yaliyosimuliwa? Je, hii ilikuwa tabia ya mtu mmoja tu? Kama madhaifu haya ni ya kweli na udhaifu huu ni wa mtu mmoja tu, je, kuna uhakika gani yanayotokea yasijirudie tena juzi, jana, leo na hata kesho katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Je, kuamini kuwa madhaifu yote ya serikali ya awamu ya tano yamelala kule Chato mkoani Geita ni dhana sahihi? Je, yamezikwa kweli au tunazungukwa nayo mchana na usiku? Eric Kabendera ameeleza yaliyomkuta Ben Saanane. Vipi kuhusu mwanahabari Azory Gwanda? Lakini wapo Watanzania wangapi pengine najua mengi yaliyotendeka na wataendelea kuyasimulia mengi juu ya hali hizi za vifo vya Watanzania kadhaa kwa nyakati tofauti. Katika hali hii ya tuhuma nzito kwa marehemu John Magufuli, wapo wanaoamini kuwa John Pombe Magufuli amebebeshwa mzigo wa lawama kwa kuwa hayupo duniani, na wapo wengine wanaoamini kuwa tuhuma hizo zina ukweli. Swali la kujiuliza, je, kwa sasa Watanzania wana wajibu wa kuchagua moja kati ya haya mawili, kuielezea jamii ya Watanzania kilichotokea na Watanzania wafanye maamuzi, au tuendelee kukaa kimya? Kikubwa hili la kukaa kimya, MwAnA kWeTu anaona halina maana na tija kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni mali ya watu.
Mama twenende vijiti alinambia, ondoka mama twenende, laiti ningelijua ningekata nisende, laiti ningelijua ningekata nisende, kijiti unaniua kwa pegi moja ya tende, kijiti unaniua kwa pegi moja ya tende.
Na kuomba msikilizaji wangu kulielewa jambo hili na kurejesha nyuma kidogo katika kisa kimoja wakati wa utawala wa Jakaya Mrisho Kikwete akiwa madarakani. Mara baada ya kuingia madarakani rais wa awamu ya 4 ndugu Jakaya Kikwete, wananchi walilalamika kuwa waliofanya mauaji wa aliyekuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa wa zamani kuhukumiwa mahakamani walipewa msamaha kinyemela. Jambo hilo lilianza kama uvumi, kisha vyombo vya habari kuripoti.
Jamaa hawa waliokuwa askari nadhani kituo cha polisi Oysterbay wakati huo kutoka jeshi la polisi Tanzania walishtakiwa kwa kosa la kumiminia risasi Tanzania mwenzetu afande mwenzao kutoka jeshi la wananchi Tanzania Imran Kombe, mkurugenzi wa usalama wa taifa wa zamani wa Tanzania. Serikali ya Dr. Jakaya Kikwete ilibebeshwa mzigo wa lawama hizo kwa kuwa jamii ya Watanzania ilibaini kuwa askari hao wa zamani wa jeshi la polisi Tanzania walionekana mitaani. Swali, haya mambo yakoje wakati mahakama iliwatia hatiani na iweje Rais Kikwete amewapa msamaha? Jambo hili likaleta maneno, vyombo vya habari vikahoji sana hadharani, na wakati huo vyombo vya habari vya uchunguzi vilikuwa mahiri sana kuliko wakati wowote ule nchini Tanzania. Baadaye msemaji wa Ikulu ya Tanzania wakati huo Salvador Imam akatoka hadharani na kusema kuwa jambo hili ni la kweli, lakini hawa jamaa wamepewa msamaha na serikali iliyofanya hivyo sio ya awamu ya nne, bali maamuzi hayo yalifanywa na serikali ya awamu ya tatu wakati inakaribia kumaliza muda wake. Hali ya serikali ya awamu ya tatu na ile ya awamu ya nne palikuwa na utofauti mkubwa, hasa ukitazama na hali ilivyo ya sasa baina ya serikali ya awamu ya tano na serikali ya awamu ya sita. Tazama juu ya kura za kuiweka madarakani serikali ya awamu ya sita, kura ni zile zile, lakini pia makamu wa rais wa wakati ule sasa ndiye rais, na maana yake ridhaa ya wananchi bado ni ile ile ya kura zile zile. Kwa hiyo tuhuma dhidi ya John Pombe Magufuli awamu ya tano au sifa dhidi ya John Pombe Magufuli kati ya sita na tano tunaweza kuzitenganisha? Jibu lake ni vigumu.
Kunacho kitu hautaki kusema, kwa kuogopa kumuumiza. Leo naficha, kesho atatoka, atakutana nayo. E mzazi, fungua macho na ufungue moyo, umwambie uokoe maisha yake. Nachotaka mwambie ukweli, wala usimfiche kwa manufaa yake.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Mosi, vipi kuhusu umma wa Tanzania kuelewa kipi kilitokea? Changamoto ilikuwa nini? Upi ni uhakika wa mambo haya kutojirudia? Maana kwa mujibu wa mila za Kiafrika tunapolia msiba lazima tuzike, kisha tunanyoana vipara kila mmoja. Kama wewe una wigi, kama umeweka zazuu, kama umeweka relaxer, kama umechana afro, zote zinanyolewa, kila mmoja kuwa na kipara, kumaanisha kuwa tunalia pamoja. Msiba mara nyingi tunalia sote na tunanyoa nywele ili kuanza upya. Kinyume chake, familia zilizopoteza wapendwa wao moyoni wana manunguniko mengi, na haya malalamiko hayawezi kuisha leo, yatadumu milele dhidi ya ndugu wa wanaotuhumiwa kufanya ubaya huo, au wale waliokuwa wakifanya nao kazi, au wale walikuwa jirani na watuhumiwa hao. Swali la kujiuliza, je, wale waliokuwa koo zinazotuhumiwa na wale ambao walikuwa wanafanya nao kazi, je, sasa wabadilishe majina? Hilo halikubaliki. Kwa hakika swala hili lazima lifanyiwe kazi. Kwa hakika swala hili tuna wajibu wa kuamua kunyoa nywele zetu na kubaki vipara, lakini kuamua kukaa kimya ni hatari zaidi. Ndugu zangu wa Tanzania, tujifunze katika kisa kile cha Jakaya Kikwete na serikali ya awamu ya nne juu ya wale askari wa zamani wa kituo cha polisi Oysterbay waliotiwa hatiani kumiminia risasi ndugu yetu Afande Imran Kombe akiwa mkurugenzi mstaafu wa idara ya usalama wa taifa wa Tanzania. Wakati huo walipewa msamaha na jambo hilo lilimuibua Salvador Imamu. Alitoka Ikulu ya Magogoni na kusema na Watanzania, na alieleza nani aliamua hivyo, na malalamiko yalikwisha siku hiyo hiyo. Pili, Mwanakwetu ameyasikiliza mahojiano haya vizuri. Binafsi anampongeza makamu wa rais wa serikali ya wanachuo wa chuo kikuu cha Tumaini Dar es Salaam wakati huo, Mohamed Khelef, kwa kufanya kipindi hiki makini. Hii inaonyesha wazi kuwa wazee wetu akina Othman Miraji walimpika pale shirika la utangazaji la Ujerumani na kupikika, maana unaweza ukapikwa lakini usipikike. Lakini hili pia inaonyesha namna vyuo vya Tumaini vinavyomilikiwa na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT vinavyowapika wanahabari mahiri akiwamo huyu Mohamed Khelef.
Tatu, Mwanakwetu anasema uhai wa raia yoyote yule unapaswa kuwa na umuhimu na kupewa thamani kubwa kuliko cheo cha mtu yoyote yule katika ardhi hii na ulimwengu wetu huu. Mwisho, Mwanakwetu anasema wale wanaofanya kazi katika vyombo vya ulinzi na usalama, jamani, tunawategemea sana, msituangushe. Nacho CCM kiwe makini na viongozi wetu, na CCM ihakikishe usalama wa raia na mali zao unakuwepo, na viongozi wetu wafanyiwe tathmini yao ya haki kama wanalinda uhai wa binadamu wenzao. Hili liwe jukumu nambari moja ya CCM kama chama cha siasa. Mambo haya dunia inakumbuka mauaji ya Thomas More na Askofu John Fisher kule Uingereza mwaka ule 1535, enzi za utawala wa Mfalme Henry wa nane. Hili ni tukio la miaka mingi, lakini kumbukumbu zinabaki. Majina ya Thomas More na Askofu John Fisher yanabaki kuwa Mfalme Henry wa nane alisababisha wauawe. Mwanakwetu upo? Kumbuka tu, tunyoane vipara. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.